Ndoa yako iweze kudumu na ili muweze kwenda pamoja na ili muweze kufanikiwa, lazima kuwe na kitu cha makubaliano. Ili ndoa yenu iweze kudumu, lazima nyewe wawili, namba 1, mkubaliane kwamba tunapendana. Namba 2, mkubaliane kwamba tunataka kukaa kwenye hii ndoa. Namba 3, mkubaliane kwamba tunataka kuishi pamoja na kulea watoto wetu pamoja. Alafu mtafanya makubaliano yanayohusu fedha, mtafanya makubaliano yanayohusu imani, mtafanya makubaliano yanayohusu miradi mnayofanya. Yaani ndoa inaongozwa ama inashikiliwa na nguzo inaitwa makubaliano. Kwa sababu maisha ya watu wawili walioamua kuishi ndani ya ndoa ni maisha ambayo yamejaa makubaliano. Watu wanaokubaliana au watu wanaoishi kwenye mapatano ni watu ambao hawajagawanyika, ni watu wenye kauli moja, ni watu ambao la mume wangu ni la kwangu na la kwangu ni la mume wangu. Kwa hiyo shetani akitaka kuvuruga ndoa, eneo la kwanza analopiga ni eneo la